Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kuonyesha vile kumeharibika kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya dhidi ya Rais William Ruto. Maji yakimwagika hayazoleki. Rais William Ruto amekataliwa eneo la Mlima Kenya hadharani, jambo ambalo limeweza kusababisha Ruto kuwa taabani baada ya kukataliwa mchana peupe haswa kisiasa. Nani amemkataa? Unavyotazama kwa skrini yako sasa, gazeti la Nation ama chapisho la Nation limeweza kuchapisha habari na kusema hivi: Murang'a Governor Irungu Kang'ata announces that he will not defend his seat on UDA ticket, says President Ruto's party has lost popularity among locals. Ai. Huyu ni gavana aliyechaguliwa kupitia chama cha UDA, chama ambacho ni cha Rais William Ruto, chama tawala. Sasa gavana huyu baada ya kuchaguliwa 2022 akitumia UDA, chama cha Rais William Ruto, amekataa chama cha Rais William Ruto na kukifukuza eneo la Mlima Kenya na kusema liwe liwalo liwalo na liwe, hawezi kuwania kiti cha ugavana in the next general elections 2027 on a UDA political party. Amekataa, haiwezekani. Now, nataka sasa tuchanganue kwa undani. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda. Bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. I want to put this into perspective so that to understand why the sitting Murang'a Governor Irungu Kang'ata is opposing UDA in Mlima Kenya. Point number one. Gachagua, a political factor in Mount Kenya. Baada ya Gachagua kung'olewa mamlakani, alianzisha chama cha DCP. Akasema lazima tufagilie wasaliti wote. Kang'ata ameona hapa vile mambo yalivyo, hawezi toboa kwa sababu UDA has lost popularity in Mlima Kenya. Nobody is going to use UDA to win in the next general elections 2027, whether you like it or not. Akasema na yeye hawezi kutumia chama hiki kimefagiliwa na Rigathi Gachagua, kwa sababu yeyote ambaye anaenda kutumia chama cha UDA ni msaliti wa kisiasa, baada ya Gachagua kusalitiwa na kung'olewa mamlakani baada ya miaka miwili. Sasa hawezi kutumia chama hiki, huenda atatumia DCP ama Jubilee ama chama chochote kile ambacho kiko katika mrengo wa upinzani, kwa sababu Mlima Kenya has shifted to opposition side. Number 2, kwa nini Irungu Kang'ata anasema ya kwamba hawezi kutumia na kukataa na kufukuza UDA Mlima Kenya? Number 2, damaging Governor Irungu's reputation. Unajua kuna wakati Rais William Ruto alienda kuzindua miradi ya maendeleo. Alikuwa na ziara yake rasmi ya kisiasa na maendeleo hapa na pale katika eneo la Mlima Kenya, haswa kaunti ya Murang'a. Hatukumwona Irungu Kang'ata. Irungu Kang'ata alikuwa mgonjwa, sijui kwa mguu, lakini sasa Wakati alisema hawezi kuonekana kwa ziara ya Mheshimiwa William Ruto wakati alikuwa katika kaunti ya Murang'a, baadhi ya wandani wa serikali ya sasa mrengo wa Kenya Kwanza wakaanza kusema ya kwamba anadanganya. Sasa kumchafulia jina lake la kisiasa kwamba anadanganya, alikuwa mgonjwa wakati Ruto alikuwa katika kaunti ya Murang'a. Hayo ndiyo yameweza kusababisha kukataa UDA, kamwe hataki kukiona chama hicho tawala. Number 3, point ya mwisho. Kwa nini anakataa? Being forced to rally behind two-term slogan. Unajua gavana huyu ni mwerevu kisiasa. Is somebody who is sharp upstairs when it comes to political affairs. Yeye hajasikika mahali popote akisema ya kwamba yeye anaunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto, jambo ambalo limeweza kulazimisha washirika wa Ruto kuanza kumlaumu mbona hajatangaza msimamo hadharani kwamba anaunga mkono Ruto. Na yeye hataki mambo ya two term, hataki mambo ya one term. Yeye is non-partisan politically. Huwezi elewa msimamo wake wa kisiasa. Kwa sababu ya haya kulazimishwa aanze kusema two term, ameona ni ngumu. Wacha tu nijiondoe, nifanye shughuli zangu ambazo zina nihusu. Tena kuna kanjama kwamba ile miradi, unajua sasa hivi, no, currently we have what we call devolution, whereby county governments are given powers to launch, to do various projects. Okay? Yani tuko na serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Sasa kuna hela zinatumwa kutoka serikali ya kitaifa zinakuja kwa serikali za ugatuzi kufanya maendeleo, kwa sababu wamekabidhiwa mamlaka ya kufanya maendeleo. Kuna miradi ambayo inafanywa na serikali za ugatuzi. Irungu Kang'ata kuna miradi ambayo amefanya, lakini wanataka hiyo miradi izinduliwe na rais akifika katika kaunti ya Murang'a, na yeye hataki. Credit belongs to him. Hataki. What do you think? Kung'atuka kwa Irungu Kang'ata katika chama cha UDA kunaweza kufaulisha shughuli ama siasa zake kuchaguliwa tena kama gavana 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kuhama kwa Irungu Kang'ata kutoka chama cha UDA kunaweza kufaulisha siasa zake na kuchaguliwa gavana kwa awamu ya pili 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are then, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.